Mimi ni Manase Mwakale, ndiye mkurugenzi wa Dynasty Beach Resort. Tunakokwenda sasa kufanya ni kufungua Dynasty Beach Resort kwa ajili ya utalii wa ndani na hasa utalii wa nje. Hatuko kwa muda mrefu hapa, toka tumeanza ni ndani ya mwaka mmoja, lakini nadhani nyie wenyewe leo mmeshuhudia kabisa mapinduzi tuliyofanya. Beach hii sasa hivi ni bichi nzuri, niweza kusema bichi nzuri kuliko bichi zingine zote hapa Dar es Salaam. Zina ubora sawasawa na unaoweza kwenda kupata huko Zanzibar na nje ya nchi. Na fukwe hii ni kubwa na ni safi naturally, inafaa kwa matumizi ya wananchi hapa Dar es Salaam. Na uzuri wa bichi hii hasa bado iko public, unakuja unaingia, hakuna kiingilio, mradi tu ukae na wastaarabu wenzio katika mpangilio ulioko hapa. Vinywaji vyetu ni bei rahisi, shilingi 3,000 zile zile unanunua kule mtaani. Tuna mshikaki mpaka wa shilingi 3,000. Ni affordable na ni karibu, si mbali kama Bagamoyo. Tunasema tunakwenda kufungua bichi yetu kwa utalii wa nje, na hasa tukio muhimu tulilonalo hasa ni la kesho. Tuna kitu tunaita full moon party. Full moon party ni utalii unaofanyika katika fukwe, hasa katika fukwe. Wenzetu wa huko Thailand wamekwisha uendeleza sana utalii huo. Wao tukio moja, usiku mmoja wanaweza kufika watu mpaka 40,000 mpaka 50,000 watalii. Ukipiga hesabu za haraka haraka, hizo ni pesa nyingi sana za kigeni zinazoingia kwa nchi. Kwa hiyo sisi tuko katika kusaidia kuongeza pato la fedha za nje kwa nchi ya Tanzania. Tumetimu hapo na wenzetu wa Miss Tourism, tutakuwa nao bega kwa bega katika kufanya promotion ya bichi hizi. Wao watakapokuwa wanakwenda nje ya nchi, na wenyewe wataweza kuelezea hayo kwamba sasa hivi Dar es Salaam ziko fukwe nzuri na tuwapa na picha nzuri kabisa ili watalii waweze kuja huku. Na tutaweza pia kujiingiza katika mitandao ya kidunia ya kufanya bookings za kihoteli. Tunazo vyumba vizuri sana self contained hapa, ziko hapa beach kabisa nyuma yangu. Ni bei yake ni affordable kwa mtalii atakapokuja, tutamwambia ni $20, nadhani watamiminika hapa. Unalala beach, unaamka beach, chakula affordable. Tumekamilika. Nadhani naombeni hilo twende tukaeleze wenzetu, na hasa kesho kuna full moon party ambayo tutakesha na Chris Bella na bendi nzima ya Malaika. Tunawakaribisha wananchi wote kesho, usalama upo wa kutosha kabisa, na tuna bichi ni kubwa, kwa hiyo watu kutakuwa hakuna kusongamana wala nini, na usalama ni wa kutosha.
Kwa hiyo full moon party ni tukio ambalo litakuwa linatokea kila baada ya miezi mitatu.
Muulize Lydia wapi napata hizo tiketi.
Kwa hiyo itakuwa ni party ya kama inavyoitwa full moon ya kuvumbua ule mwezi uliokamilika, mwezi uliokamilika.
Ngoja nende basi.
Kwa wale watakao kuja kesho wataona kuna zile mashine za kuchokonoa mwezi kule. Yaani kabla ile haujaja ile ukawa full ukiwa peace, kutakuwa na big screen ambazo zinaonyesha ule mwezi unavyokwenda hatua kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo itakuwa ni tukio la kila baada ya miezi mitatu, lakini itakuwa inaambatana na burudani mbalimbali. Mfano kesho kutakuwa na mziki wa dance wa Christian Bella, kutakuwa na warembo wa Miss Utalii, watakuwa na maonyesho mbalimbali ya mavazi, tutakuwa na watu kucheza sarakasi, lakini kutakuwa na hafla kubwa ile tunaita beach bonfire ambako kutakuwa na moto mkubwa utawasha ile kama beach fire wengine wanaita.
Cheza na moto, sarakasi, bonfire, bonfire.
Kwa hiyo kutakuwa na matukio mbalimbali ambayo yanafanyika. Then kutakuwa vinaandaliwa matamasha labda ya michezo kama mipira, beach soccer itakuwa yanafanyika. Mkurugenzi ameongea baada ya hapa, hii beach ni kubwa, imeanzia hapo mpaka kule. Wakati tunakuja tuliona night club. Lakini vile vile kuna ukumbi mkubwa wa yani hiyo night club ambako kutakuwa na matukio ya mziki wa disco, kutakuwa na program za Swahili Festival, kutakuwa na tourism life party. Yani mimi niite labda kama nusu Mombasa hii. Yani yale mambo ya kule yote yanakuja hapa. Yale mambo ya kule Italy, basi Italy tunaileta hapa. Lengo la Dynasty na Miss Tourism ni kuhakikisha kwamba fukwe zetu zinatumika kwa ajili ya kuongeza mapato ya taifa, lakini fukwe zetu zinatumika pia kuwa sehemu ya burudani na kuwafanya watu wanaoishi katika majiji ya Dar es Salaam na maeneo ya jirani kuwa sehemu ya burudani, watalii wapate sehemu za kupata. Tumeshuhudia watalii wanakwenda Mombasa, Hakuna kitu kilichoko Mombasa. It's all about beach, si ndio? Na sisi tuna beach nzuri hapa. Sasa kila beach majumba, mahoteli, majumba, mahoteli, mpaka maana ya beach inafanya nini? Imeondoka. Kwa hiyo hii Dynasty Beach ni nyumba na uwanja wa burudani za ufukweni, kuanzia michezo, miziki na vitu vingine vyote. Na plani ni kuwaleta wageni kutoka nchi mbalimbali waje washuhudie au washiriki kwenye matamasha mbalimbali. Dar es Salaam imekuwa kama airport ya watalii. Watalii wanatua Dar es Salaam airport, kesho wanapanda boti wanakwenda wapi? Zanzibar. Kwa hiyo tunataka sasa Dynasty Beach iwe ni the best tourist beach destination ikiwezekana kwa East and Central Africa. Hata nyinyi ndugu zangu, mimi nafikiri nitaongea na mkurugenzi kwa na complimentary. Ukija hapa Ijumaa, Jumamosi hutajisikia kama uko Dar es Salaam. Hata kesho tuje, hata Jumapili wewe uje, hata ninyi iwe ni sehemu ya kuja. Lakini mimi kwa niaba ya Dynasty, haya yote yatawezekana kupitia ninyi wenzetu waandishi wa nini? Wa habari. Bila nyie hakuna litakalowezekana. Wenzetu wengine wanaandika siasa, acha sisi tuandike burudani. Tuache vyombo vya habari, hasa waandishi wa habari burudani na michezo, waache legacy kwamba kazi yao not just michezo. Tujue kwamba kuna kitu kinaitwa sports tourism. Kwa target ni kupromote utalii wa nini? Wa michezo.